Ndio maana wewe ni MBEBA MAONO kwenye familia. Wengine mambo yanaenda ovyo, hata hawaumii wala hawapati shida, lakini ndani yako unasumbuka. Kwa nini ukoo wetu uko hivi? Kwa nini familia yetu haisongi mbele? Kila jukumu linakuja kwako. Haliji kwako kwa sababu yako, linakuja kwako kwa sababu ya nafasi, na hauwezi kuikimbia kwa sababu hukumwandikia Mungu barua uzaliwe wa kwanza. Hukumwandikia Mungu barua uwe MBEBA MAONO kwenye ukoo, kwenye taasisi, kwenye familia. Ni neema ilikupa hiyo nafasi, na ndani ya hiyo nafasi kuna majukumu. Kama kuna majukumu, tegemea pia kuna vita yake. Kwa hiyo ni nini ambacho tunafanya? Ukiona shida inatokea, rudi kwenye ile neema iliyokuleta hapo. Mwambie Mungu, umenipa neema ya kuwa mchungaji, lakini uchungaji umekuwa mzigo mzito. Naiomba neema yako ije kunisaidia, na tukikaribia kiti cha neema tupate rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Huna namna unaweza ukatoka hapo. Huna namna unaweza ukaikimbia hiyo familia. Utake usitake, wewe ndio lango la familia. Utake usitake, wewe ndio MBEBA MAONO wa hiyo familia. Hauna namna unaweza ukakimbia. Cha msingi ni kuomba neema ya Mungu ikusaidie namna ambavyo unaweza ukavuka. Ndani yako umejaa uchungu na maumivu makubwa kwa sababu ya vita kubwa ulio nayo inayotokana na hiyo nafasi. Wadogo zako hawakutani na vita kama unayokutana wewe. Wafanyakazi wenzako hawakutani na vita kama unayokutana wewe. Watumishi wenzako hawakutani na vita kama unayokutana wewe. Kwa sababu wewe ni Musa, hawa ni wakina Haruni wasaidizi. They are destiny helper. Ni wasaidizi wa MBEBA MAONO. Maono anayokutana, maumivu anayokutana nayo Musa, wao hayakutana nayo kwa namna hiyo. Musa akasema, Mungu, hii safari imekuwa ndefu. Mimi nimetembea na hawa malaika muda mrefu, lakini maumivu yalikuwa pale pale. This moment siendi na malaika. Utaki kwenda na mimi, naacha, nakaa hapa hapa. Ndio maana anamwambia Mungu, uso wako usipokwenda pamoja nami usituchukue hapa. Anatumia ujasiri kwa sababu yeye ndio MBEBA MAONO, amepewa lile kundi. Na Mungu anamwambia, Musa, uso wangu utakwenda nawe na nitakupa raha. Asemi nitawapa raha. Kuna raha unatakiwa kuipata kama MBEBA MAONO. Kuna neema ya Mungu inatakiwa kuwa kubwa kwako kuliko watu wengine kama MBEBA MAONO. Kuna msaada wa Mungu unahitajika kwako kuwa mkubwa kuliko mtu mwingine. Kwa sababu wachawi wakitaka kuvamia familia wanaanza na wewe. Ugomvi ukiinuka kanisani kunaanza na wewe kama MBEBA MAONO. Kule kwenye ofisi kukileta shida kunaanza na wewe. Kwa unaona kila tatizo likiinuka linaanza na wewe. Maana yake neema unayoihitaji ni kubwa kuliko mtu mwingine yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikuandika barua. Mzigo wa utumishi unapokuwa mzito, sitaki kumlaumu mwenyekiti, sitaki kugombana na mwinjilisti. Narudi kwa aliyeniita. Ni Mungu aliyeniita, ameniita kwenye utumishi. Vita ikiinuka, narudi kwake. Namwambia Mungu, siwezi kusonga mbele. Umeniita nikutumikie, nimesema ndio. Lakini hawa watu naowaongoza ni watu wenye shingo ngumu. Kama ambavyo wewe usingeweza kwenda nao, na mimi siwezi kwenda nao na malaika. Nataka tukienda, hakikisha tumeenda na uso wako. Na Mungu anasema, Mwaitenga, nitaenda pamoja na wewe, nitakupa raha. Asemi nitawapa raha, maana wao wanaona raha tu. Vyovyote wafanye vibaya, wafanye vizuri, haiwasumbui. Mimi ndio napata pinch, maumivu. Ndio maana Mungu anasema, Mwaitenga, nitakupa raha, kwa sababu anajua moyoni mwa Musa hamna raha, mzigo umekuwa mzito. Na Mungu anasema nitakupa raha mwanangu, kisha nitaenda na wewe, na wewe utaenda na watu wako. Wewe ni MBEBA MAONO. Kuna vita inainuka. Vita ya kwanza ulikutana nayo wakati unazaliwa. Jaribu kuzungumza na baba yako, jaribu kuzungumza na mama yako. Wapo wabeba maono wengine hapa, ulipozaliwa baba akawaacha familia. Wako wabeba maono hapa, ulipozaliwa tu mama akafariki na baba akafariki. Wapo wabeba maono hapa, wakati unazaliwa mama alipata shida namna ya kujifungua, anakuambia umeponea kwa neema tu. Ni vita ambayo inakushambulia, kwa sababu vita ya kwanza ya MBEBA MAONO ni wakati akiwa tumboni mwa mama yake. Ashukuriwe Bwana. Shetani alipofanya namna ya kukuangamiza haikuwezekana, maana huwezi kumuua MBEBA MAONO. Ameitwa na Bwana tangu tumboni mwa mama yake. Watajaribu kutafuta maisha yako, itawasumbua sana na kuwagharimu, kwa sababu sio wewe, ni neema ya Bwana inayokufunika. Hata maadui watajaribu kukuua, badala ya kukuua watashangaa wao wenyewe wanakulea. Farao aliyetaka kumuua Musa ndiye Farao aliyemtunza Musa. Kwa hiyo ajenda anayozungumza Musa haimuhusu Musa peke yake, inahusu safari ya wana wa Israeli. Lakini mazungumzo unayoyasikia yana neno mimimi. Tunaelewana? Kwa sababu mstari unaofuata anasema basi sasa ikiwa nimepata neema, yeye sio ikiwa tumepata neema. Usikie anasema ikiwa tumepata neema, anasema ikiwa nimepata neema unionyeshe Njia zako unionyeshe, maana yake mimi. Hasemi utuonyeshe, anasema ikiwa nimepata neema unionyeshe njia zako nipate kukujua ili nipate neema. Na Mungu anamjibuje? Uso wako, uso wangu utakwenda pamoja nawe. Tena anazidisha anasema nami nitakupa raha. Kasome Biblia vizuri, haisemi uso wangu utakwenda pamoja nanyi nami nitawapa raha. Inasema uso wangu utakwenda pamoja nawe. Umeanza kunielewa kitu tunapoelekea? Ukumbuke Mungu, hii ni ajenda ya maelfu ya watu walioko nyuma ya Musa. Lakini mazungumzo yanaonyesha ni mimimi kati ya Mungu na Musa. Kuna kitu gani? Kwa nini Musa na Mungu, Mungu asingesema uso wangu utakwenda pamoja nanyi nami nitawapa raha? Maana yake ni kwamba aliyekuwa amekosa raha kwenye ile safari alikuwa ni Musa. Ndio maana Mungu anasema nami nitakupa raha, na anasema uso wangu utakwenda pamoja nawe. Alafu Musa naye anamwambia uso wako usipokwenda pamoja nami. Hasemi usipokwenda pamoja nasi, anasema uso wako usipokwenda pamoja nami usituchukue hapa. Kwa hiyo bila Musa wale watu hawaendi, kwa sababu anasema uso wako usipokwenda na mimi Mwaitenga, usilichukue hili kanisa. Kwa ili kanisa liweze kwenda linategemea na mimi. Uso wa Mungu ukijifunua kwangu tunaenda wote pamoja. Uso wa Mungu usipojifunua kwangu hatuondoki hapa. Kwa hiyo kuondoka kwenu kunategemea na namna Mungu amejifunua kwangu. Ni kitu gani ambacho kimebebwa kwenye huu mstari? Nilitaka uone nafasi ya mbeba maono inapozaliwa. Kitu kikubwa nilichotaka ukione hapa, kilichokuwa kinafanya Mungu anatumia mimimi, alikuwa azungumzi na Musa, alikuwa anazungumza na nafasi ya Musa. Musa alikuwa na nafasi ambayo wengine hawakuwa nayo. Kuna neema. Musa hakuandika barua kwamba Mungu niajiri niwapeleke wana wa Israeli huko unakotaka niwapeleke. Musa aliitwa na Mungu automatic bila hata yeye kujua. Akiwa anachunga mifugo, ghafla akashangaa mti kijiti kinawaka moto lakini hakiteketei. Malaika wa Bwana akaanza kuzungumza naye. Kwa hiyo ni neema ya Mungu iliyomwita Musa kwenye nafasi ya utumishi wa kuwapeleka wana wa Israeli. Ndio ile neema ya kwanza anayosema ikiwa nimepata neema. Maana yake sikujiweka mimi kuwa mchungaji, umeniita wewe kwa neema yako, nimepata neema kwako. Kwa hiyo Mungu alikuwa azungumzi na Musa, Mungu alikuwa anazungumza na nafasi aliyokuwa nayo Musa. Sio kama wale watu walikuwa ni wabaya kuliko Musa au Musa alikuwa ni mzuri kuliko wale wengine. Kilichokuwa kinafanya Mungu azungumze na Musa ni nafasi ambayo Musa alikuwa amepewa. Maana wakati Mungu anamuita alimwambia Musa, mimi nitakuwa Mungu wako na wewe utakuwa Mungu wao. Kwa hiyo ili waweze kwenda, mimi nitazungumza na wewe na wewe utaenda kuzungumza na wao. Neema inapokuja kwenye maisha yako inakuja na nafasi katika ulimwengu wa roho, na hiyo nafasi inatengeneza nafasi nyingine kwenye ulimwengu wa mwili na majukumu yaliyoko ndani yake. Kwa hiyo neema ilipomtembelea Musa ilienda na nafasi ya ubeba maono, na kwa sababu ya nafasi ya ubeba maono kulikuwa na majukumu ya mbeba maono. Kwa hiyo Mungu alikuwa analazimika kuzungumza na mbeba maono kwa sababu ya ile nafasi na majukumu yaliyoko ndani yake. Mchungaji ni mtu, uchungaji ni nafasi. Mwalimu ni mtu, ualimu ni nafasi. Mwanamke ni mtu, kuwa mke ni nafasi. Kwa ikija neema ya kuolewa inakuja na nafasi ya kuwa mke, na ndani yake kuna majukumu ya kuwa mke. Na kama utakaa kwenye nafasi ya kuwa mke usitekeleze majukumu ya kuwa mke, hauna maana yoyote. Kwa sababu kama umekaa kwenye nafasi ya uchungaji, maana yake wewe ni mchungaji, unatakiwa kufanya majukumu ya kichungaji. Kwa Mungu atakuwa anazungumza na wewe sio kwa sababu ya jinsi ulivyo. Mungu anazungumza na wewe kwa sababu ya ile nafasi ambayo amekupa. Sisi tunaelewana watu wa Bwana? Kwa nilitaka uone hicho kitu kwamba neema ya Mungu inapokutembelea huwa haiji peke yake. Mungu akikutembelea anakuja na nafasi. Muda hautoshi. Tungerudi kule kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura 5 mstari wa 9. Utaona Yesu alipotununua na kutukomboa kwa damu ya Yesu, alitufanya kuwa ufalme na makuhani. Lile neno makuhani ni nafasi katika ulimwengu wa roho, na lile neno ufalme ni nafasi katika ulimwengu wa mwili. Ndio maana unaweza ukaitwa unamtumikia Mungu, hautamtumikia Mungu hewani au rohoni.
Mungu atakuweka ufanye kazi benki, Mungu atakuweka ufanye kazi shuleni, Mungu atakuweka ufanye kazi kanisani, Mungu atakuweka ufanye kazi mahali popote. Pale alipokuweka ni nafasi ya mwili ambayo imetengenezwa na nafasi ya rohoni. Ili uweze kumtumikia Mungu lazima kuwe na chombo cha kukubeba. Hapo shuleni hicho ni chombo kinakubeba, lakini katika ulimwengu wa roho kuna kitu Mungu anataka ufanye hapo, na atakuwa anajifunua kwako, sio kwa sababu ya uzuri wako, ni kwa sababu ya hiyo nafasi ambayo umepewa kwenye hilo eneo. Kwa hiyo Mungu alikuwa azungumzi na Musa kwa sababu Musa ana upako. Mungu alikuwa anazungumza na Musa kwa sababu Musa alikuwa kwenye nafasi. Ndio maana Musa alipokufa, huoni Mungu akizungumza na mtu mwingine, anazungumza na aliyepewa nafasi ambaye alikuwa ni Yoshua. Na kuna vita ambayo Musa alikuwa anakutana nayo, wengine wote walikuwa hawakutani nayo. Kwa nini alikuwa anakutana nayo? Ile vita ilikuwa haimshambulii Musa, ile vita ilikuwa inashambulia nafasi aliyopewa Musa.